YouTube ni Eli Phaz tena kwa mara nyingine, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uhai ambao katujalia ili tuweze kukutana katika jamii yetu ya YouTube na kuzidi kushare mavitu, si unajua bwana. Leo nina ombi lingine, kuna mtu aliniomba ili niweze kufundisha nyimbo ya Hakuna Mungu Kama Wewe. Kwa hiyo bila nikuchukue ni muda wenu bwana, ngoja tuianze nyimbo. Ni rahisi, ina kodi tatu tu, au sio bwana? Ina F sharp, F sharp major, ina B, alafu ina C sharp major. Kwa kama nilivyokuwa naipiga mwanzoni, unaanza F sharp major, unaenda kwenye B, unarudi tena kwenye F sharp, then C sharp. Kwa nyimbo ndo naenda hivyo, yani mwanzo mwisho yani. Katika wale ambao mjui jinsi ya kushika bar chord, nilifundisha tu kama nahisi kwa sababu unajua jinsi ya kushika E major. Shika E major hivi ukitumia vidole vitatu vya mwisho hivi. Alafu unapandisha juu fret ya kwanza, ya pili, ya tatu hapa. Alafu na hiki kidole hapa ndo kina bar. Inakuwa F sharp major. Kwa chini hapa unaweza kushika A major kama hivi ukitumia vidole vitatu hivi. Alafu unaenda kwa juu moja, mbili, tatu. Alafu kidole tena kina bar, unaanza kupiga katika kutoka kwenye nyuzi ya tano hii. Inakuwa B major. C sharp major unapandisha tu yani fret mbili tu vile vile. Ila mimi napenda tu nishike hapa ili baada ya kutumia vidole vitatu kama hivi, natumia kidole kimoja tu kinakikunja. Nakumbuka kuna mtu alishawahi kuniuliza, bana wewe kidole unafanya vipi unakikunja kinashika nyuzi tatu? Yaani ni mazoezi tu unakuwa yani unafanyia tu wewe ukiwa na muda tu kama hii hapa kidole chako unakuwa kama unakifanya mazoezi kukipindisha hapo, unaona kama hivi unafanya mazoezi ya hivi tu, vidole unafanya mazoezi vinazidi kujikunja. Kwa hiyo hii hapa ndo B major, kwa hiyo ndo nyimbo inakuwa. Labda nikiweka katika key ambayo tuseme nikiweka katika key ya open chord itakuwa, tuseme niweke katika key ya C inakuwa C. Katika wale ambao mwezi kushika bar chord bado, kwa unakuwa C unaenda katika 4. Okay, naona C bado F itakufanya ushike ina ni bar chord au ishike hapo. Ngoja tuweke katika key ya G. Inakuwa G then C G then D. So na, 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 na. Kwanza na mwimbaji hapa na colleagues atatuimbia kidogo ili mimi niipige. Colleagues imba kidogo kwa.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
Na, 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 na. Okay, so that again. And then on the equal to 5.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea pote pote, nimezunguka pote pote, nimetafuta pote pote, hakuna na hata kuwepo.
Kwa hiyo umeona jinsi nyimbo inavyoenda, ninavyopiga G C G D G C G D D D D D D. Kwa nyimbo ndo hivyo ndo inavyogonga yani ndo kodi hizo hapo rahisi. Na Yesu umezipata, nashukuru ni sana ndugu zangu. Sema kwa kuna mtu aliniuliza swala akaniambia, bana mimi nilikuwa nataka nijue katika gitaa jinsi ya kuweka ma passing chord na vitu vingine. Kwa hiyo nilifikiria nitoe mfano katika nyimbo hii hapa.
Labda tukirudi katika kia, niwapitishe faster faster, nikirudi katika kia ya F. Kwa ambacho tunaweza kukifanya katika gospel, labda ukitaka kwenda kwenye 4 unaweza ukapita katika hii ni 1, unaweza ukapita kwenye 2, 3 na 4, unaenda kwenye 4 alafu unarudi katika 1 tena. Ukitaka kwenda kwenye 5 ambayo ni C sharp, kuna kitu unaweza ukaweka 2 ambayo ni dominant hii hapa ni G sharp 7, na vile vile hii hapa 2, 1 unaweza ukaibadilisha ukaweka ambayo ni 6 ambayo inakuwa ni E flat minor kama hivi. Na kabla hujaenda kwenye hii hapa 6 unaweza ukaweka dominant au ukaweka diminished. Unaweza ukaweka diminished au ukaweka dominant, zote zinakubali, ambayo ni B flat dominant kwenda kwenye E flat, au unaweza ukaipiga hapa half 6 au unaipiga huko. Kwa mara nyingi unaweza ukatumia ambazo ni kati ya diminished na dominant. Ikiwa ni kama hii hapa dominant, unapiga dominant hapa juu ambayo ni 5 yake hapa kwa juu yake na kwa dominant. Ukiwa unaenda kwenye hii hapa unakuwa unapiga dominant ndio hii hapa, au unatumia diminished ambayo iko jirani tu hapa, unaweza ukashika hivi au ukashika hivi. Kwa 1 unaweza ukaibadilisha na 6. Alafu kila kodi ukitaka kwenda unaweza ukaweka hizi diminished ambazo ziko, ukienda kwenye 4 unaanza hapa alafu 4. Ukitaka kwenda kwenye 5 unaweza kuweka hivi alafu unaenda kwenye 5, au unaweka unaenda kwenda kwenye 6 au 1 dominant kwenda kwenye 4. Kwa hiyo tukiwa katika kuimbaji, unaweza ukaniimbia. Tumeweka katika F.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
Umeona pale tena
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
ile pale ni 3, then kwa unaona hapa sasa unakuwa kama mapianist. Huyu jamani pianist anapiga keyboard, labda tutaleteni video ya jinsi ya kuweka ma passing chord. Magitarist hawafanyi sana mambo kama hayo. Sema ni muhimu sana kujifunza jinsi ya kuweka passing chord. Hii hapa nimekuonjesha tu, ni somo ambayo najua kama nitakuletea. Kama unahitaji kulijua basi acha comment, nitafundisha. Nashukuru sana na hisi ndugu zangu nimewaleteni jibu lako ambalo mlikuwa mnaomba nifundishe nyimbo ya Hakuna Kama Wewe. Mungu azidi kuwabariki. Tutaonana katika video nyingine. Asanteni.